Na unaendelea kutazama taarifa za KTN leo Weekend. Karibu tena. Taasisi ya kubuni na kukuza mitaala imekanusha madai kwamba mtaala wa sekondari ya ngazi ya chini una masomo mengi zaidi kuliko inavyostahili. Mkurugenzi mkuu Charles Ong'ondo anasema kinyume na madai hayo, masomo yanayofunzwa katika sekondari ya ngazi ya chini hayatofautiani kwa vyovyote vile na masomo kwenye mifumo ya elimu iliyotangulia ya 7 na 8. Wakati huo huo, imebainika kwamba kufikia sasa serikali imesambaza kati ya nakala 3 na 7 za vitabu shuleni kwa ajili ya sekondari ya ngazi ya chini.
Huku safari ya sekondari ya ngazi ya chini ikiendelea kushika kasi, serikali imetoa taarifa ya hivi punde kuhusu usambazaji wa vitabu kwa wanafunzi walioko katika shule zote za umma za sekondari ya ngazi ya chini.
We have done about 6 books in 10 counties. By the end of the week, we are aiming at having done about 20 counties, at least a half of the learning areas.
Serikali inastahili kusambaza jumla ya nakala milioni 17 za vitabu kwa wanafunzi wote wa sekondari ya ngazi ya chini katika shule zote za umma kwa gharama ya shilingi bilioni 3. Na labda ni kutokana na idadi hiyo kubwa ya vitabu wanavyostahili kuwa navyo wanafunzi hao ndio inayozua mjadala mkubwa, huku wengi wakidai masomo yanayofunzwa kwenye sekondari ya ngazi ya chini ni mengi kuliko inavyostahili. Ila ofisa mkuu mtendaji wa KICD Charles Ong'ondo anasema masomo yanayofunzwa kwenye gredi za 7, 8 na 9 ni kwa kiwango kinachostahili na kwamba haipo tofauti yoyote na mifumo ya hapo nyuma. Alipokuwa akizindua msafara wa kusambaza vitabu vya gredi ya 7 kwa shule za umma, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alidokeza kwamba huenda mtaala wa sekondari ya chini ukafanyiwa mabadiliko kwa kusudi la kuangazia idadi ya masomo. Hata hivyo, Profesa Ong'ondo anasema mfumo na umbo la mtaala na masomo yanayofunzwa hutegemea malengo na maadili ya taifa, yani national goals and values.
At every stage of learning, you have got to give learners an opportunity to experience that which will address the goals of education. Now, the goals are 8. If you start unpacking them, let us just say one. For example, the one that says learners should be able to communicate effectively and respect other people's cultures. Now, that is already communication. That already gives you English, already gives you Kiswahili, because that's a national language, and already gives you a foreign language. Related to that, you can talk about the issue of international consciousness.
Katika sekondari ya ngazi ya chini, wanafunzi watafunzwa masomo ya lazima 12 na mengine angalau mawili ya kuchagua. Kumaanisha wanafunzi hao watafunzwa kati ya masomo 13 hadi 14 kutegemea chaguo la mwanafunzi. Masomo ya lazima ni kama vile hisabati, Kiingereza, Kiswahili, kilimo, sayansi jumuishi, elimu ya afya, jamii na dini. Mengine kwenye orodha hiyo ni elimu tangulizi ya ufundi, biashara, stadi za maisha, michezo na elimu ya viungo vya mwili. Nayo masomo ya kuchaguliwa ni kama vile sanaa ya kuigiza, sayansi ya nyumbani, sayansi ya kompyuta, lugha za kigeni na lugha ya ishara.
When you think about learning areas, there are learning areas that are meant to have learners advance as they progress through the education system. But there are learning areas that are meant to help the learners operate today. Okay? So in the junior school, think about life skills. It's only one lesson a week. Now that is extremely critical for the learner today. A lot of these children have not interacted with the people. A lot of these children at that age are experiencing certain features in their bodies for the first time.
Shadrack Miti, KTN News.